Optimistic ambako woni naona kuna kitu macho yako sawa kwa veggies tumboni hakuna bifu kama ipo labda wao kwangu mbona pistu labda wana mind za wakiniona kistu chicks tu kaka spit then I hit you rila dina boa when it's snitch kama Michu.
I wasn't raised as a science student. I started business. But along the way, life changed my path. In college, I found myself learning IT, later computer science, and that opened doors that I never imagined. But my story, my real story, it's not about success. It begins with survival. When I was in my second year of college, I couldn't even afford school fees. I had no choice but to sell sugarcane juice just to stay in school. Every glass I sold meant one more day closer to finishing my education. But deep down, I knew it was never enough. After graduation, I moved from Dar es Salaam to Mwanza, searching for better life. But Mwanza was tougher than I ever imagined. I became a bus conductor, shouting routes all day, squeezing through crowds just to survive. Later, I started selling juice on the roadside. I walked 8 kilometers every day just to supply juice. And at the end of the day, all I had was 2,500 shillings. Enough for food, nothing for me. Every morning before sunrise, I went to the market to buy fruits. I carried them on my back, prepare juice, and go to someone's shop, and I mopped his floors just so he could allow me to put my juice in his freezer. After walking 8 kilometers, after sweating all day, I went home with 2,500 shillings. And that was all I had for the day. I worked so hard, but no matter what I did, I couldn't move forward. I felt stuck, invisible, and asked myself, why is this life this hard? But in that pain, I found my purpose. I realized the real problem wasn't just money. It was lack of business skills, lack of systems to manage the little I had, no guidance, no community, and I knew I wasn't the only one. Thousands of young people were facing the same struggles. That pain became my purpose. And in 2022, that promise became Indeii. I built Indeii so entrepreneurs don't have to go through what I went through. So that young people struggling with small capital, trying to stay in school, or hustling on the roadside, don't walk this journey alone anymore. With Indeii, business owners have systems, knowledge, and a community. We exist to make entrepreneurship easier, to lift those in tough environments, and to give back. That's why 10% of every cent we earn, we do goes back to support the same community. From struggle came purpose. From pain came Indeii.
Indeii kwangu mimi ni kama mkombozi wa kibiashara kwa sababu naweza kusema nilikuwa naona wakati natumia madaftari nilikuwa naona niko vizuri, ila I was wrong. Lakini with Indeii naweza kujua mauzo yangu, manunuzi, faida na hasara.
Changamoto nilikuwa napitia kabla sijatumia mfumo wa Indeii ilikuwa sikuweza kupangilia vizuri manunuzi yangu na mauzo yangu kwa sababu nilikuwa naandika kwenye daftari. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kuanza kupitia moja baada nyingine tena kwa makaratasi.
Indeii Biashara.
Okay.
Platform.
Randu Boy.
Tulijua atatoka, lakini hatukuamini hapo mwanzo. Tulihisi labda katikati vingemshinda vikwazo. Tulimpa manati tukampeleka sehemu ndege wapo, kwa hivyo angebaki hapo hapo.
Ila akakaza huyu jamaa, tulimpa mashtaka na kuyawaza huyu jamaa, akatoa mamlaka kwa upendo bila ya tamaa, zikambeba baraka na neema tu za Maulana. Ingekuwa nyepesi uzito wa ushindi usingeonekana, angekuwa awezi asingefanya tukaipenda he. Angekuwa mshenzi msingeenjoy kila kichana, aliyakosa mapenzi walimtesa di wasichana. Tulijua atatoka, tulijua atatoka, tulijua atatoka, tunajua utatoka. Mi najua utatoka, mi najua umetoka.
Hawakuwa na imani kwa nayoyaona, walijua kwa ndani maumivu atapona.